Yule ambaye amejitolea kufundisha watu khairi, yule ambaye amejitolea kufanya da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye anasimamisha haki, yule ambaye yaamuru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, la budda an yu'dha, lazima huyo ataudhiwa, lazima ataudhiwa. Lianna an-nafs min tabi'atiha annaha la taqbal al-haqq wala tuhibbu al-haqq wa tuharib al-haqq. Ni katika tabai an-nafs. Si rahisi kwa nafsi kukubali haki na kuwapenda watu wanaozungumza haki na watu wanaofundisha mambo ya khairi na haki. An-nafsu mayalatun ila asu, mayalatun ila shar, mayalatun ila al-batil. Nafsi ni mara nyingi inapenda kupeta na kuelekea katika mambo ya batil na mambo ya shahawat. Kwa hivyo ukaamua kusimama ukaingia katika fungu la wale aliyosema Allah azza wa jalla, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ukaamua kuingia katika fungu la amri bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar, kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar waltakun minkum ummatun ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Ukaingia hapo masika tayari na kukumbana na kupambana na yale yote ambayo yanawakumba kawaida watu wanaofanya kazi hii. Fala budda an tahtamila al-adha. Utasemwa na kila ambaye tusawilu lahu nafsu an yatakallama alayk. Minhum man yatakallam bil haqq wa minhum man yatakallama bil batil wa ma aktharahum. Na wale wanaozungumza kwa batil ndio wengi zaidi. Watakao kusema kwa ajili ya husda, watakao kusema kwa ajili ya shahawat an-nafs, watakao kusema kwa ajili ya hawa za nafsi, watakao kusema kwa batili, watakao kutia ila, watakao kutia kasoro, watakao kutia dosari, watakao kukejeli, watakao kuzungumza kwa istizai, wengine watakuwa waandika, wengine watakuwa wanasema. Haya yote anayatambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama daia kita imara pale pale fi amalik wa fi wadhifati nabii sallallahu alayhi wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man tabani. La tatazaza, sibabaike, usitingishike. Hadhihi sunnatullahi fi khalqi, ina sunna Allah azza wa jalla. Kwa wale wanaofanya kazi hii, la budda an talhaqahum adha, an talhaqahum adha, lazima utafikwa na adha. Idhan alayka an tasbir wa alayka an takuna haliman. Na ndio hii thamara, athamara min hadha al-athar ni kwamba uwe na sifa ya adam al-intiqam. Ukisema kwamba wewe kul man takallam alayk tatakallam alayh, kul man ayyaraka anta tuayyiru, kul man shahara bik anta tushahir bihi, kul man jarahak wa anta tajrahu, utakuwa na wakati gani wa da'wa ila Allah azza wa jalla? Mata tuallim an-nas al-khair wa mata tad'u an-nas ila al-khair? Na wewe itakuwa huko umejishughulisha na mambo ambayo la yanfa'uk la fi dinik wala fi dunyak. Macho yule anayezungumza, alwabal alayhi, alhisab alayhi, huwa khasmuka yawm alqiyama, thumma innakum yawm alqiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Usione kwamba wale wanaokusema na wanaokuzungumza ni maneno wanayosema yanapita hivi hivi. Kalla wallah, huwa khasmuka yawm alqiyama. Kila anayekusema ameandika, na mko moja tu ameandika huyo fulani kadha, wewe fulani ni kadha, ameandika katab. Wallahi hadhihi alkalima kutibat, hili tamko limeandikwa. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, kila tamko ambalo linazungumzwa linaandikwa na alkataba. Kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Falimadha tushghil nafsak? Ihtamil, isbir, na uendelee na kazi ya da'wa ila Allah subhanahu. Ukianza kubabaika babaika, fa takhruj an as-sirat wa takhruj an al-jadda as-sahiha wa an amal al-khair. والنبي صلى الله عليه وسلم من وصيته قال صلوات ربي وسلامه عليه: احرص على ما ينفعك واستعين بالله. احرص على ما ينفعك.
Kabla hujafanya jambo lolote, yani sail nafsak, hal hadha yanfa'uni, hal hadha yanfa'uni fi dini au fi dunyai. Kwa hivyo angalia ile ambayo alladhi yanfa'uk. Amma ma siwa dhalik, haya mambo ya adha na mambo ya batil, hadha kul man waqa'a fi dhalik fahisabuhu 'inda Allah yawm al-qiyamah. Na wewe kama mu'min, thamara ya iman ni hii ambayo tunajifundisha hapa, antakuna haliman, antakuna saburan, antakuna muhtamilan liladha. Uwe ni mpole, uwe si mtu ambaye unataka kutafuta visasi, unalipiza. Fulani amekusema na mimi namsema, fulani amenitaja kwa ubaya na mimi namtaja kwa ubaya, fulani amenitia aibu na kasoro na mimi namtia aibu na kasoro. La. Min shiyami almu'min nata'allam min sayrati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam adam al-intiqam lin-nafs. Kwa nafsi yako tantaqim idha intuhikat hurumat Allah azza wa jalla. Unalipiza, unaleta intiqam ikiwa amri za Allah azza wa jalla na sheria zake zimekeukwa, zimevunjwa, ndio hapo. Wakadha kana nabii alayhi salatu wasalam man taqama li nafsihi qat, hakuchukua wala kulipiza kisasi juu ya nafsi yake qat qat an-nabii alayhi salatu wasalam, faqat idha intuhikat hurumat Allah azza wa jalla. Kwa hivyo ikitokea munasaba mathalan an tubayyana al-haq tubayyana al-haq wa tubayyana al-batil, wa amma at-ta'arrud li رد الباطل بالباطل والسوء بالسوء والكيد بالكيد والمكر بالمكر فهذا ليس من شيم المؤمن.